Yitsominywe. Praise the Lord. Bananga Pastor Ambanya. Mimi ni mchungaji wa Endomatero PG na nashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee. Amen. Mniruhusu nihubiri kama pastor, nisihubiri kama wasia, kwa maana wasia ni ya kura, lakini pastor ni ya kudumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kitabu cha Isaya mlango wa 38 mstari wa 4 na mstari wa 5. Biblia inasema, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi asema hivi, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitazitengeneza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana alibariki neno lake. God can change your situation. Mungu anaweza badilisha hali yako. God can change your situation. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, Mungu anaweza badilisha hali yako. Maneno haya katika unabii wa Isaya ambaye ni nabii, neno la Mungu linamjia, neno ambalo sio lake. Maneno ambayo anayozungumza haya sio maneno yake, ni maneno ambayo Mungu ameweka ndani yake na amemtuma kwa Hezekia. Hezekia aliyekuwa mfalme na akaugua karibu na kufa. Hakuwa amekufa, lakini aliugua karibu na kufa. Na neno la Mungu likamujia Isaya ya kwamba enda umwambie Hezekia ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu mmoja aliyepata bahati ya Mungu kumzungumzia katika hali ya kufa, basi ni Hezekia. Hakuna mtu mwingine ambaye zungumzia mambo haya katika Biblia, lakini Hezekia alipata bahati ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa. Nilisema nazungumzia God can change your situation. Mungu anaweza badilisha hali yako, hata kama inaonekana ni ya kufa, hata kama inaonekana imedhoofika, hata kama watu wanakucheka wewe ni masikini, hata kama wanakucheka hauna sura, lakini kuna Mungu mbinguni anayeweza badilisha hali, hali ambayo isiyo hali ikafanyika kuwa hali. Bwana Yesu asifiwe. God can change your situation. Hezekia, neno la Bwana lilimjia ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili halizungumzii kupima mashamba. Neno hili halizungumzii kusomesha watoto. Neno hili halizungumzii kupanga mke, kwa maana kifo kikuja hakuna kujipanga, kikikuja kinakuja tu. Lakini neno hili la kutengeneza mambo ya nyumba yake ni ya kwamba Hezekia, tengeneza moyo wako, tengeneza maisha yako na Mungu, tengeneza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu ujue utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nazungumzia mtu mahali hapa. Kwenye mabende kwayanza kusemwa, eti kwayanza kufungo la 10, eti kwayanza bandu babeni bindu, eti neuziyobyo makomano goko baburahi enyaburume n'umundu mbaso kwa karono byene bindu binyala kukukonya ku kindu maisha gogo na Nyasaye mba. Kile ambacho kitakusaidia katika maisha yako na Mungu wako ni ya kwamba umemjua, umempokea, umempa moyo wako, umempa maisha yako. Hata ukifa vile mzee amekufa, wewe una faida mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
God can change your situation. It doesn't matter what situation you are living in today. But promise ya Mungu leo kwako, neno la Mungu kwako leo ni ya kwamba Mungu anaweza badilisha hali yako, mradi tu wewe ukubali. Kwa maana neno la Mungu lilipomjia Hezekia ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, Hezekia hakurelax, Hezekia hakunyamaza. Biblia inasema ya kwamba aligeuka akaangalia ukuta, akaambia Mungu, Mungu angalia vile nimeenda mbele zako. Mungu angalia vile nimekuwa katika hali ya maombi, angalia katika utumishi wangu, angalia vile nimefanya. Alikumbusha Mungu yale ambayo alikuwa naye na Mungu wake. Na pia baadaye neno la Mungu likarudia Hezekia, Isaya, ya kwamba enda umwambie Mungu amesikia maombi yako na yeye amekuongeza miaka 15. What a blessing to those people who are going to take a step in their life. I said, God, I am here. I will not be living the life you want me to live. But today you have spoken to me. I want to live the life you want me to live. I want to live the life that is worthy before you. I want to dedicate my heart unto you so that, Lord, you can make me the vessel you want me to be. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeneza maisha yako na Mungu, kwa maana hata kama hali yako sio sawa, Mungu anaweza itengeneza ikawa sawa. Hata kama uko chini saa hii, watu wanakuchekelea, watu wanakuonea chini, watu wanakukanyaka, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Mungu anaweza badilisha hali yako. Biblia inanikumbusha siku moja kule Kana ya Galilaya, Yesu alialikwa kwa harusi, na harusi ikawa divai ikawa imeisha, na mama yake Yesu pia alikuwa ndani ya harusi ile. So watu wakaogopa Yesu, maana alikuwa mtoto. Wakaambia mama yake, wakauliza mama, tufanye aje? Harusi hii inavunjika, kwa maana siku za desturi za harusi ya Wayahudi hazijaisha. Kwa hivyo mama akawaambia, mnaona yule kijana ambaye ameketi pale, ambaye anaitwa Yesu, endeni kwake mumwambie harusi divai imeisha, na kile atakachowaambia fanyeni hicho. Bwana Yesu asifiwe. So walipoenda kumwambia, akawaambia chukueni maji mwageni kwa mapipa yote, maji ijae, maji ijae mapipa yote, na maji ikajaa. Akawaambia choteni kidogo, mpelekee yule ambaye anaonja, aende aonje. Na wakati muonjaji wa divai alipoonja divai, aliambia ile familia, na mbona mkaweka divai nzuri kwanza, mkaleta mbaya, na saa hii mmeleta nzuri? Kwa sababu Yesu anaweza badilisha hali ambayo siyo hali ikawa hali. God can change your situation. Bwana Yesu asifiwe. Inanikumbusha pia mtu mmoja ambaye anaitwa Bartimayo. Bartimayo akawa mwombaji kipofu. Bartimayo akaishi katika hali ya kuombaomba, vile wewe ulivyo mahali hapa, unaishi kwa kutegemea watu. Usipoenda kibarua huwezi kula, watu wanakucheka, watu wanakutukana, watu wanakusema, watu wanakudharau, hata unafanyia wengine kazi hawakulipi, wanakuambia pesa haijafika. Bazar Bartimayo akawa katika hali hiyo, lakini siku moja aliposikia ujumbe ya kwamba Yesu atapita, alisema leo ni siku yangu ya muujiza wangu. Na hali ya Bartimayo ya kuombaomba, hali ya upofu wake ilibadilishwa, kwa sababu alipaza sauti akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Daudi anasema kwamba leo hii ujumbe huu ni wako, ikiwa utachukua hatua ile Hezekia alichukua, utachukua hatua ile Bartimayo alichukua. Waambie Yesu, niko hapa, hali yangu si hali, Pasipo na wewe sio hali. Badilisha hali yangu, badilisha maisha yangu, badilisha kutembea kwangu. Na kuambia mchana wa leo, Yesu anaweza habadilisha hali yako. God can change your situation. It doesn't matter how long it has taken, but today when you take a step, God can change your situation. Only if you believe. Only if you take a step, He can change your situation. Bwana Yesu asifiwe. Mzungumzo ya mwisho. Wakati mwingine Yesu akatengeneza urafiki na Maria na Martha na Lazaro, akawa na urafiki nao. Lazaro ndugu yao akaugua akafa. Yesu akapewa ripoti, Lazaro ni mgonjwa, lakini akakawia mpaka Lazaro akakufa. Wakatengeneza matanga, wakazika Lazaro. Lazaro yuko kaburini siku 4, 4 days in the grave. Sasa Yesu ndio anakuja. Yesu sasa ndio anaingia katika boma lile. Hey, Martha anasema Yesu, kama ungekuwa hapa hangekufa. Kama ungekuwa hangekufa. Lakini Yesu anamwambia, si nilikuambia ukiamini, ukiamini, ukiamini. Yuko wapi yule ambaye amekufa? Wakamwambia yuko kaburini, hata sasa ni kama ananuka. There is no hope again. There is no hope again. Lakini Yesu akawaambia ondoeni mawe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ondoeni mawe, nimekuja, ondoeni mawe. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoondoa mawe, sikia ujumbe huu, na watu wengine hawaelewi Biblia vizuri. Yesu hakuangalia ndani ya kaburi. Aliwaambia ondoeni mawe, lakini hakuangalia ndani ya kaburi. Aliangalia macho yake juu, akasema, Baba, ili watu hao wajue ya kwamba ulinituma. Na akaita kutoka juu mbinguni, Lazaro, Lazaro. Na ndani Lazaro anafufuka. Anawaambia fungueni yeye sanda, fungueni yeye sanda. Nazungumza na mtu mchana wa leo ya kwamba God can change your situation. Hata ule mtu ambao watu wanafikiri mambo iliisha, God can raise somebody. God can raise somebody. Hata mahali pale unajua kwamba hakuna kitu kinaweza toka, wanaona katika macho ya kawaida ya kwamba macho ya mambo yote yameisha, lakini na Mungu hayajaisha. Kwa maana anasema katika Waebrania ya kwamba yeye ni yule yule wa jana na leo na hata milele. Jinsi aliponya angali anaponya, jinsi alifufua angali anafufua. Ukichukua hatua umwambie Yesu, niko hapa, nisaidie katika hali yangu, nisaidie katika unyonge wangu, nisaidie katika magonjwa yangu. Natangazia mtu mchana wa leo, God is going to change your situation. It doesn't matter how people have taken it. It doesn't matter how people are looking at you, but when you believe in God, He can change your situation. Anaweza badilisha hali yako. Mwamini Yesu, anaweza badilisha hali yako. Wewe uliyechekwa, anazungumza nawe. Mwamini Yesu leo hii, anaweza badilisha hali yako. Wewe uliye katika hali ya umaskini, mwamini Yesu, anaweza badilisha hali yako. Wewe uliye mgonjwa katika uwanja huu, Yesu ni mponyaji mkuu. Mwamini Yesu, anaweza badilisha hali yako. Simama tuombe na wewe. Simama tuombe na wewe.